Hizi ni miongoni mwa dalili au sababu ambazo zinasababishia watu wengi kupata magonjwa ya mifupa. Kama hujanifollow basi ni follow ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyangu. Dalili ya kwanza au sababu mojawapo ambayo inasababisha watu wengi kupata magonjwa ya mifupa ni msongo wa mawazo. Lakini dalili ya pili au sababu ya pili, kunyanyua vitu vizito. Sababu ya tatu, kukaa chini kwa muda mrefu sana bila kunyanyuka. Sababu ya nne ambayo hata wewe inawezekana ukawa unaingia ni kutotumia lishe iliyokuwa sahihi, kwa maana kutumia lishe duni. Hizi ndivyo vitu ambavyo vinaangamiza watu wengi sana kupata changamoto ya mifupa. Sasa ikiwa ndio wewe unapata changamoto hii, basi wasiliana moja kwa moja ili uweze kutumia tiba iliyokuwa sahihi na kwa wakati mwafaka, ili uondoe hiyo changamoto yako moja kwa moja kutoka kwenye chanzo. Usisahau kushare video hii kwa watu ambao wana uhitaji.